Ni wakati wako wa kuzipata habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa pili 2017 kutoka hapa AyoTV. Habari hizo zikiwa zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Chuo Kikuu Dar chaipinga TCU. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, lakini pia tutaangalia habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira inayosema Mazito yaibuka ujambazi kibiti. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mke wa bilionea Msuya achiwa akamatwa tena, Mbowe na Wema waungana kotini. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema serikali ya mng'ang'ania Mbowe kotini, pia pombe ya viroba yapigwa marufuku Afrika. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema Chuo Kikuu Dar chaipinga TCU, chasisitiza hakina mwanafunzi kilaza aliyedahiliwa. Na moja kwa moja tukiangalia habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema siku moja baada ya tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU kutangaza utata wa udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, wadau wakubwa wa elimu wamejitokeza kupinga hatua hiyo. Wadau hao ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na Baraza la Vyuo vya Ufundi Tanzania NACTE. Kwa upande wake UDSM kimeeleza kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyedahiliwa chuoni hapo ambaye hana sifa ya kujiunga na chuo hicho. Naibu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Florence Luoga aliliambia gazeti hili la Habari Leo jana kuwa chuo hicho kimeweka utaratibu ambao unaweza mwanafunzi yoyote anayedahiliwa chuoni hapo awe na sifa zinazohitajika kwa kuwa hawafanyi biashara. Sisi hapa ni wakali kuhusu jambo hilo, tukibaini kuwepo kwa wanafunzi ambao hawana sifa tunawafukuza, hatusubiri TCU iseme. Hata tukibaini kuwa mtu aliyefanya udanganyifu na alishamaliza chuo lakini hakuwa na sifa, tunamnyang'anya degree tuliompa, alisema Profesa Luoga, na kuongeza, hiki ni chuo, hatufanyi biashara. Sisi kazi yetu hapa ni kuandaa wataalamu, na ndio maana tunakuwa wakali na makini kuhakikisha wanafunzi tunawachukua wote wanakuwa na sifa stahiki, alisema. Profesa Luoga alisema uhakika ambao umefanywa na TCU na kutoa idadi ya wanafunzi 224 wanaosoma chuoni hapo kuhakikisha wanawasilisha ushahidi wa nyaraka zao wanaofanyia kazi, kwani kuna uwezekano tume hiyo haina taarifa kuhusu programu zinazoendeshwa na chuo hicho. Alifafanua kuwa kuna baadhi ya programu maalum ambazo serikali ya Tanzania imeingia na nchi nyingine kwa ajili ya kuendesha programu maalum. Alisema kozi hizo zimekuwepo chuoni hapo kwa muda miaka 40 sasa na zinafanywa kutokana na makubaliano ya serikali ya Tanzania na nchi husika. Alisema chuo hicho kikongwe Tanzania, kutokana na kuwepo makubaliano hayo, kimekuwa kinapokea baadhi ya wanafunzi ambao wanatoka nje ya nchi, na akasisitiza kuwa yawezekana ndio hao ambao TCU imeshindwa kupata nyaraka zao. Kwa upande wake, msemaji wa TCU Edward Mkako alifafanua kuwa tangazo lililotolewa na tume yake halina lengo la kuwafukuza wanafunzi ambao wameorodheshwa, bali wanachotaka kujiridhisha ni kuona kama wanafunzi waliodahiliwa kupitia TCU na NACTE ndio hao ambao wako vyuoni. Mkako alisema kwa hali hiyo wanafunzi ambao wametajwa wapeleke nyaraka zao kwa makamu wakuu wa vyuo taaluma kama walivyoombwa na tume hiyo, na alisema tume hiyo haijatangaza kuwa wanafunzi hao waliotajwa hawana sifa, bali wanachotakiwa kufanya ni kupeleka taarifa zao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu ambao la gazeti la Habari Leo inasema Mokiwa mshtaki kotini askofu mkuu Anglikana. Na habari hii kwa undani zaidi inasema aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa amefungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam dhidi ya askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Jacobo Chimaledwa na bodi ya dhamina ya kanisa hilo akipinga kuvuliwa uaskofu. Pia anaiomba mahakama itengue uamuzi wa kuvuliwa uaskofu na kumtangaza kuwa askofu halali wa kanisa hilo. Dr. Mokiwa alifungua kesi hiyo namba 20/2017 kupitia kampuni ya wakili ya MB Kabunga and CO Advocates ambao ni Matthew Kabunga mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Shauri hilo limepangwa kutajwa mahakamani hapo Februari 28 mwaka huu. Hata hivyo, mawakili wa kanisa hilo Gabriel Masingwa na Emmanuel Nkoma jana walitinga mahakamani hapo wakidai walipewa maelezo ya kufika mahakamani hapo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema rufaa ubunge wa Nangole wa Chadema yatupwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukilitazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, nalo Katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mazito yaibuka ujambazi Kibiti, majambazi waacha ujumbe wa vitisho, polisi watoa neno. Na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili nasema jeshi la polisi mkoani Pwani wanaendelea na msako mkali wa kubaini na kukamata majambazi waliohusika na tukio la mauaji ya watu watatu Februari 21 mwaka huu. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Jaribu Mpakani, kata ya Majaliwa, wilayani Kibiti, ambapo watu watatu waliuawa akiwemo aliyekuwa ofisa upelelezi wa wilaya OCCID mratibu wa polisi Peter Kubezwa aliyepigwa risasi ya kiuno. Kamanda polisi mkoani humo Bonaventure Mushongi alisema baada ya polisi kufika eneo la tukio walikuta pikipiki mbili namba MC 853 AHH aina ya Toyota na MC 799 aina Sun LG pamoja na kipeperushi chenye ujumbe wa kitisho. Alisema jeshi hilo likishirikiana na makachero wake linaendelea na msako mkali wa kuwasaka majambazi waliohusika katika tukio hilo na taarifa zaidi zitatolewa baada ya kuwabaini wahalifu wao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira zinasema Wema ajitoa CCM aenda Chadema, aungana na Mbowe upelekaji maombi ya kesi ya kikatiba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari inasema SAGCOT CTF watoa fedha miradi minne ya majaribio. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia shule ya kosa walimu wa hisabati fizikia miaka 10 ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inayosema JPM waguswa tukio la Wambura, apongeza madaktari. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mbowe na Wema waungana kotini, kesi kuwapinga Makonda Sirro ya nguruma kwa saa 6. Na habari hii tukitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema msanii wa filamu Wema Sepetu na mamake Mariam Sepetu ni miongoni mwa watu waliojitokeza Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam kumuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa ajili ya kusikiliza maombi yake ya zuio la kukamatwa na jeshi la polisi. Saa 6:48 mchana, Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro aliingia katika ukumbi namba 1 ya mahakama hiyo akiwa ameongozana na msanii huyo na mama Wema pamoja na wafuasi wa chama hicho akiwemo madiwani, mamea, wabunge na wafuasi wengine kadhaa wa chama hicho. Saa 7:45 jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Sekieti Kihio akisaidiana na Jaji Lugano Mwandambo na Pelagia Kadai waliingia kwenye ukumbi huo na kisha upande wa walalamikiwa ulianza kutoa pingamizi la awali dhidi ya maombi ya Mbowe. Mabishano ya hoja za kisheria yalidumu kwa takribani saa 6 baada ya majaji kuahirisha kesi hiyo saa 12:16. Mbali na kuomba zuio la kukamatwa, pia aliomba mahakama kutowekwa kizuizini na jeshi hilo hadi kesi yake ya kikatiba itakaposikilizwa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine tukiitazama ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe nasema mke wa bilionea Msuya achiwa akamatwa tena. Na habari hii kwa undani zaidi nasema ilikuwa ni kama sinema katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana baada ya koti hiyo kuwafutia kesi na kumwachia huru mke wa bilionea Erasto Msuya Miriam Steven Mrita maarufu kama Miriam Erasia Msuya mwenye umri wa miaka 41 katika kesi ya mauaji ya dada mfanyabiashara huyo Anet Elisaria Msuya, lakini akakamatwa tena. Miriam alikamatwa tena na polisi kwa pamoja na mshtakiwa mwenzake baada ya awali mahakama hiyo kuona hati ya mashtaka ina upungufu wa kisheria. Hatua hiyo ilifikiwa jana mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambapa ambaye Januari 9 alikuwa ametoa amri kwa upande wa jamhuri kubadilisha hati hiyo. Hata hivyo, jana upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali Helen Moshi ulidai kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP imeona hati hiyo haina upungufu chini ya mwenendo wa sheria za makosa ya jinai CPA. Alidai kuwa kesi hiyo ilipangwa kutajwa pia mahakama ilitoa amri ya kubadilisha hati ya mashtaka. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala akisaidiana na Faraja Mangula ulidai kuwa kwa sababu upande wa jamhuri umeonyesha jeuri ya kuidharau amri hiyo ya mahakama, uliomba washtakiwa kufutiwa kesi hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 Gazeti la Nipashe inasema bodi ya mikopo yasubiri orodha wanafunzi feki TCU. Bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu imesema inasubiri kupatiwa na tume ya vyuo vikuu nchini TCU orodha ya majina ya wanafunzi ambao wako vyuoni wakiendelea na elimu ya juu bila kuwa na sifa ili kuwabaini waliopatiwa mikopo. Juzi tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU ilitoa orodha ya wanafunzi zaidi ya 8,000 kutoka vyuo vikuu 52 nchini ambao wameonekana kutokuwa na sifa za kupata elimu ya juu na kuwataka wawasiliane na vyuo vyao ili kuthibitisha sifa zao kabla ya Februari 28 mwaka huu, baada ya tume hiyo kuwa imekamilisha uhakiki wa sifa za wanaoendelea na masomo kwenye vyuo vya elimu vya juu kwa mwaka 2016 2017. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema bosi polisi kuzikwa kesho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema maswali ya Lissu kuhusu Jecha yapigwa stop mahakamani. Ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Kibadeni awafunda nyota Simba Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema serikali ya mng'ang'ania Mbowe kotini, Wema Sepetu amsindikiza mahakamani, Chadema yasema atajiunga na chama hicho. Na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili linasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe yuko njia panda kuepuka mikono ya dola baada ya jamhuri kupinga maombi yake ya kutaka mahakama itoe amri ya kuzuia polisi kumkamata na kumweka kizuizini katika sakata la dawa za kulevya. Mbowe alifungua maombi hayo Mahakama Kuu ikiwa ni sehemu ya kesi ya kikatiba aliyofungua baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka aripoti kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano kuhusu biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Baada ya kugomea uamuzi huo kwa siku kadhaa, Mbowe alifikishwa kituoni hapo Jumatatu jioni akahojiwa na baadaye kupekuliwa nyumbani kwake kabla ya kuachiwa usiku. Kiongozi huyo wa kambi ya upinzani bungeni anapinga mamlaka ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kumweka mtu mbaroni na kizuizini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema pombe ya viroba yapigwa marufuku Afrika nzima, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya kuanza kwa amri ya kuzuia kuuzwa kwa pombe kali zinazowekwa kwenye mifuko midogo ya plastiki maarufu kama viroba, vita hiyo imetapakaa barani Afrika. Serikali imepiga marufuku pombe hizo ambazo nyingi huwa na kiwango cha kilevi kinachofikia kati ya asilimia 30 hadi 40, kwa maelezo kuwa zinachafua mazingira na ni rahisi kutumiwa na vijana wadogo na hata watoto wa shule za msingi. Amri hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na hasa wafanyabiashara ambao ajira yao ilinoga kwa kuuza viroba, huku wazalishaji wakiomba muda zaidi kwa kuwa bado kuna mzigo mkubwa uliokwisha zalishwa. Lakini hiyo ni sehemu ya vita ambavyo nchi za Afrika zinapambana navyo kwa sasa. Hadi kufikia mwaka jana, Ivory Coast, Zambia, Malawi, Cameroon na Uganda zilikuwa zimepiga marufuku uuzaji wa pombe hizo katika pakiti ndogo za plastiki. Nchini Malawi, sakata hilo limekuwa ni vita kati ya afya na biashara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukimalizia na habari nyingine, nasema serikali yasema Watanzania wametimuliwa kihalali, na habari hii kwa undani zaidi nasema waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kimataifa na kikanda, Dr. Augustine Mahiga amesema Watanzania wanaoendelea kurejea nchini kwa wingi wakitokea Msumbiji wamefukuzwa huko kihalali na kwamba wengine ni kutokana na uhalifu nchini humo. Alisema serikali ya Msumbiji iliamua kufanya operation ya kuwatimua raia wote wa kigeni wakiwemo Watanzania ambao hawakufuata taratibu za uhamiaji baada ya kumiminika kwa wingi katika jimbo la Cabo Delgado ambalo ni maarufu kwa uchimbaji wa madini. Mpaka sasa zaidi ya Tanzania 2420 wamerudishwa nchini huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Dr. Mahiga alisema operesheni inayoendelea Msumbiji iliwahi pia kufanyika nchini ikiwa na lengo zuri la kuondoa wahamiaji haramu na kwamba hakuna tatizo lolote kuwaondoa kwa sababu wanachukua fursa za ajira katika nchi husika. Hata hivyo, alisema serikali ya Tanzania na Msumbiji zinaendelea na mazungumzo ili kuhakikisha Tanzania hao wanakuwa salama wakati operesheni hiyo ikitekelezwa na wasizuriwe wakati wakirudishwa nyumbani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi.
Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema vita ya dawa za kulevya sasa yaingia Zanzibar, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia mahakama mzuia RPC kujibu swali la Tundu Lissu, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Pia mke wa bilionea Msuya achiwa akamatwa, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema wanafunzi wengi wa Sauti ambao TCU imewataja kukosa sifa wamemaliza chuo, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema bomu la walipukia watoto Geita, pia serikali kuvifungia visiwa vinavyoongoza kwa uvuvi haramu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Wema atua Chadema amsindikiza Mbowe kotini, yeye na kundi lake kupokewa rasmi leo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inayosema vyuo vikuu vya ishangaa TCU ni kutokana na hatua ya kutangaza wanafunzi wasiokuwa na sifa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia mke wa bilionea Msuya achiwa akamatwa tena, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. DC Mnyeti aeleza sababu za kulivimbia bunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema Paul Makonda mpeleka Wema Sepetu Chadema tinga kotini na mama yake kumsindikiza Mbowe. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia TCU Tahliso wa vimbiana ni kuhusu kuondolewa wanafunzi wasio na sifa vyuo vikuu. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema Dr. Mokiwa pigania uaskofu wake kotini, mke wa bilionea Msuya achiwa akamatwa. Lakini pia Rage achekelea ngoma kuikosa Simba Sport Club kesho. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema mwanasheria mkuu ampinga Mbowe. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema rufani ya Nangole yatupiliwa mbali, Askofu Dr. Mokiwa akimbilia kotini. Lakini pia kuna habari inasema Kanali Lubinga awataka waandishi kuwa makini, mahakama mzuia shahidi kujibu swali la Lissu. Lakini pia DPP akataa kumbadilishia hati ya mashtaka mke wa bilionea Msuya. Tukiziangalia habari nyingine zinasema marais Museveni Farouk kutua nchini. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Luizio Yonda nipata chimbika. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari ya michezo ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema pressure za pambano, Simba Yanga zaunda kamati za masani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari nyingine zinasema Tambo asema Simba watajuta, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Pia kuna habari za kimataifa zinazosema Mourinho asema FA msinichukulie poa, kipa mlapiza asingizia mashabiki wa Arsenal. Lakini pia kuna habari inasema hela za kumwaga kwa Liver, Barca na Man United. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema mapesa wakala wa Rooney atua China, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Pia Man United mchukueni Griezmann faster, mkongwe awatibulia Liver kwa gozi. Lakini pia kuna habari inasema majanga Kazola nje msimu mzima, Man City msifikiri mmemaliza kazi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika muuza duka kuchezesha Simba na Yanga taifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Ali Yanga ibukia Shinyanga. Pia kuna habari inasema Bosu nje, Cannavaro Yonda ni kumaliza ubishi.
Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Simba wapenyezewa noti zenji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari pia za kimataifa zinazosema Sanchez bana anaondoka Arsenal, nyie Chelsea mmemsikia Jose Mourinho. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema hatari wakala wa Rooney huyo watu wa China. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itatufikia. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.